Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa maeneo ya Jangwani tukifanya exclusive fupi na mchezaji wa zamani wa Yanga Juma Makapu. Baada ya miaka 7 kuitumikia Yanga, hivi sasa msimu ujao ataenda kuvaa jezi ya Polisi Tanzania. Ana kitu gani cha kutuambia miaka 7 yake aliyokuwa Yanga, nini amejifunza na nini atakumbuka? Utakuwa nami mtangazaji wako Lilian Mukulu. Kama nilivyokuambia, tupo na Makapu aliyekuwa mchezaji wa Yanga, maana hivi sasa ni mchezaji wa Polisi Tanzania.
Yeah.
Habari za wakati huu Makapu?
Habari za wakati huu mzuri, nipo salama mpaka sasa hivi.
Ni kitu gani ambacho utakikumbuka ukiwa ulivyokuwa Yanga? Yaani ni alama gani ambayo kubwa Yanga amekuachia ambayo kwenye kumbukumbu yako itaendelea kubaki milele na milele?
Kitu ambacho nitakumbuka ni kuchukua makombe. Nilipokuwa Yanga Afrika nilichukua makombe matatu ya ligi ya Vodacom. Hicho ndo nitachokikumbuka zaidi yani.
Watu wengi walikuona tu Yanga, ila wanatamani kujua usajili wako na Yanga ilikuwaje, yaani na ni kiongozi gani ambaye alikuja na ilikuwaje mpaka ukaja kusajiliwa Yanga?
Mimi nimetokea Maboresho Taifa Stars. Ilikuwa tupo Mbeya kule Taifa Stars Maboresho. Cannavaro, mimi Cannavaro ndo alileta Yanga Afrika.
Kipindi hicho ulikuwa katika timu gani?
Kipindi hicho nimetokea Zanzibar, timu moja inaitwa Shangani FC.
Simba na Yanga ni moja ya dabi kubwa nasema Afrika, na ni dabi kubwa Tanzania. Umecheza dabi ngapi ukiwa na uzi wa Yanga?
Mcheza kama dabi 15 hivi Simba na Yanga.
Ni dabi gani ambayo unaikumbuka sana, yani ambayo katika kumbukumbu yako ya maisha unasema hii dabi, na ni kitu gani ambacho unafanya uikumbuke hiyo dabi?
Dabi ambayo nitaikumbuka mimi ni ya Mapinduzi juzi hiyo tulipochukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Nilivyomkaba Kagere pale, nilimpiga sana pini, sio mchezo.
Na ni striker au mzungumza kuhusu Kagere, tuambie striker gani wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye anakuvutia? Anaweza yupo Yanga asipo Yanga, ila inawezekana ameshastaafu au yupo ambaye anakuvutia sana, unatamani sana aendelee kumkaba.
Hamisi Tambwe, striker ambaye ananivutia sana.
Na kwa nini Hamisi Tambwe?
Striker mzuri Hamisi Tambwe, one chance one goal. Ndio kazi ya striker. Striker kazi yake ni kufunga. Na Hamisi Tambwe anatekeleza ile kazi yake vizuri. Ndio maana nakwambia striker namkubali ni Hamisi Tambwe.
Tofauti na Hamisi Tambwe mzawa, ni striker gani ambaye wewe kwenye akili yako ukikaa wewe ni kafani kocha labda umemaliza soka lako umoja kuwa kocha, unaambia hivi striker gani mzawa ambaye kwa kweli anakuvutia sana?
John Raphael Bocco, striker mzao yupo vizuri.
Je, ni tukio gani bora katika mchezo wa soka ambao unalikumbuka ukiwa Young Africans?
Tukio bora ambalo nitalikumbuka nikiwa Yanga Afrika ni lile la kutambulishwa, yani vile tunavyotambulishwa siku ya wananchi, ile unaingia mchezaji mmoja mmoja unatambulishwa. Ya, ni tukio bora kwa sababu kuna watu wengi, yani unajisikia faraja, yani unajua kwamba mimi mchezaji.
Miaka 7 ni mingi, sio mchache. Ni kocha gani bora kabisa leo kupita Yanga akasema huyu kocha kwangu mimi ni kocha bora?
Kocha wangu wa bora ni Lucky Meli. Lucky Meli. Yaani bora kwa sababu alikuwa ananipa nafasi, ananiamini na nikaweza kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Yeah. Kwa sababu mwalimu atakupa nafasi ndo bora kwako. Huwezi kusema mwalimu akupe nafasi ukasema ndo bora, hapana. Kwa sababu yule alikuwa ananipa nafasi ndo mwalimu bora kwangu tangu kipindi chote nilicheza Yanga.
Kila mtu ana role model wake, naweza nikasema. Yaani kila mmoja ana mtu ambaye akimtazama anaona kabisa kwamba mimi huyu ndo ananivutia kufanya hivi. Kwa mfano mimi role model wangu wa siku zote ni marehemu Mchuka. Kwa kweli ni nani ambaye alikushawishi mpaka ukaamua kuingia kwenye soka na kucheza namba ya beki?
Ambaye alinishawishi mimi kucheza namba nafasi ya beki ni Nadir Haroub Cannavaro, ndo alikuwa ananivutia kwa sababu mimi nilikuwa kiungo mwanzo. Kwa hiyo Cannavaro alivyokuwa akicheza alikuwa ananivutia alivyokuwa anacheza yani. Yeah.
Ni kwa sababu ni Mzanzibari mwenzio ama?
Hapana, sio Mzanzibari mwenzangu, lakini yoyote aliyomshuhudia Cannavaro alikuwa anaona kazi aliyokuwa anafanya. Kwa hiyo sio kama Mzanzibari mwenzangu nikawa nampamba, hapana, ni kazi alikuwa anafanya ni nzuri sana.
Na nje ya Tanzania ni mchezaji gani ambaye amekuvutia mpaka ukaamua kucheza nafasi ya beki?
Gerard Pique. Yeah, Gerard Pique anacheza Barcelona pale.
Sasa Pique ni beki ambaye yuko very soft, ila ukimwangalia Makapu mguu shingo mguu roho, unajua hicho.
Yeah, mimi mpigo wote unaotaka, ukitaka tight nipo, ukitaka soft tunapiga.
Ila Makapu mara nyingi ni mguu wa shingo mguu wa roho. Wewe nenda mpira ubaki au wewe baki mpira uende.
Hapana, hapana, so kweli. Yeah.
Tofauti kama usingelikuwa mcheza mpira au tofauti na mpira, unahisi kazi gani ambayo ungeweza kuifanya?
Ningekuwa mvuvi sasa hivi.
Kwa unajua kuvua?
Sana, huwezi kuwa Mzanzibari usijue kuvua.
Mimi na swali la kizushi. Chakula pendwa cha Makapu ni nini?
Wali harage.
Kwa umetoka Zanzibar, mimi najua utasema urojo rafiki yangu.
Wali maharage ndo chakula pendwa Zanzibar hicho. Alafu rojo unafuatia.
Kwa wifi yangu unajua kupika?
Anajua kupika yeye.
Makapu umeoa?
Mimi sijaoa.
Na una mpango gani wa harusi? Swala chini chini.
Mungu akibless nitakuja nitaoa mbele mbele hapo. Tunaweka maisha sawa kwanza. BERNARD MORRISON ni mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, anapenda matani akiwepo kambini. Yeah, lakini uwanjani yupo vizuri, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji experience, kashacheza timu nyingi kubwa. Kwa hiyo ushauri alikuwa na ashaye kunishauri nipambane. Yeah, alikuja kipindi ambacho mimi napata nafasi. Yeah, kwa hiyo alikuwa ananishauri nizidi kupambana ili niweze kuwa chaguo la kwanza kwa mwalimu, na kweli ikawa hivyo. Baada ya kuondoka mwalimu ndo mambo yakabadilika. Ligi itakuwa nzuri, ligi itakuwa nzuri kwa sababu kila timu imejipanga, wamesajili vizuri, na kama unavyosema wadhamini Azam wametoa fungu. Kwa hiyo kwanza timu zitakuwa hazitetereki kwenye mishahara, kwa sababu ili mchezaji acheze vizuri uweze kumlipa mshahara kwa wakati. Umeona? Kwa hiyo kama mafungu yapo Azam ametoa, basi mimi naamini ligi itakuwa nzuri yenye ushindani msimu huu. Mimi nawaambia mashabiki wa Polisi wasubirie matunda, wasubirie matunda, kwani naenda Polisi, naenda kufanya kazi. Yeah, naenda kufanya kazi.